Familia ya mwenda zake, all leaders present today, all protocols observed. Yangu itakuwa ni machache. I've come here today to mourn, to condole the family, and also to pay my last respect to my friend. I knew this old man differently, the son differently, and the family in a very different way. Today, I know the family, the community, we are heartbroken. But I was reminding myself of the scriptures, day to be born and day to depart from this world. That we were taken from the dust, and to the dust we shall return. And therefore, I'm happy that you have come to celebrate his life. According to the Bible, we know the oldest man in the Bible, and we know of kings who died at a very early age. Him, he managed 80 and above. We have a reason to celebrate him. But above all, whenever you walk in this world, you must ask yourself, because one day, as I have said, the scriptures will be fulfilled. How will you be remembered? I've listened to many speakers since he passed on, and you have a testimony. Testimony number one, he is with his maker. Why? This team should not have been here. They would have come 2, 3, or 4 of them to just conduct the ceremony. But him alijizika akiwa uhai. I remember when testimonies were being given, his preacher, Reverend, gave of a story of Kerosho Kanja, that during his birthday, I don't know whether the family knows that, when Mzee was given presents by sons and daughters, he was given a fat envelope. And instead of putting the fat envelope to his pocket, he passed it to his reverend. The reverend was so amazed that this old man did not even look what was inside the envelope. When he asked, why did you give the envelope? He said, hii ni kazi ya Mungu. He gave out. He didn't even want to know how much was in it, but he gave it out. Mzee, 20 years ago, I met him hapa tu kwa plots. I was worried that these people are not very happy with me and I've done a lot for them. And then, as I was complaining, he told me, Mheshimiwa, one thing, you must always work for everybody and never in your lifetime, when you are elected, never ask who elected you. Serve everybody equally. Last elections, I met with him again. Here, I had been called to the church service, and one Bishop Kagoda was present. And I gave a promise that day, na leo nilipatikana on Sunday, because of that day I promised to give 200,000. I gave 100, I forgot to give the other 100,000. Sasa wakati mzee ameaga, nikakumbushwa on Sunday. Na mzee mmoja tu hapo politely tu, unajua ile siku tulikuwa kwa kanisa kuna 100 hukulipa. Sasa you see, kwa sababu mzee ameenda, sasa nililipa tena haraka haraka, Your Excellency, I've already paid the 100. Nikalipa. That day, again, the opinion polls were showing that I'm number 2 or number 3, and I was very worried. Then mzee akaniuliza, unaendelea na kampeni? Nikamwambia lakini ni kungumu. Akaniambia, enda nyumbani, ile matendo umetufanyia itakuchagua. Enda nyumbani, yale matendo, your works will work for you. And true to it, this area, Your Excellency, if you came 3 weeks to elections, you'd have thought that I'll get 30, 40%. I ended up getting 74% of the vote in this ward, 74%. Kazi yangu ikanitetea vile mzee aliniambia. Today he's gone. He will be rested today. His physical body will have gone. But his spirit, his memories will always be with us in our hearts. He taught us to be respectful and to be united always. The same thing I've heard the preacher talk of today. As I was listening to the sermon, nimesikia bishop amesema kitu moja, sijasikia muda mrefu. Ati sisi kanisa tumesahau kazi yetu ya kuelezea watu ukweli na kuelekeza njia inayofaa. Alafu akasema hata nyinyi serikali mumesahau yangu. For the first time nimesikia kanisa imesahau yao na wanasiasa wamesahau yao, which has given me peace. Kwa sababu kila mtu akiamuka akumbuke yake, Your Excellency, kanisa kutuombea, kutuelekeza vizuri, na sisi tukumbuke yale tuliahidi watu yetu tuelekeze vizuri. This country will be transformed forever because we shall accept our responsibilities. Sio kuangalia wewe peke yako, kila mtu anaangalia kazi yake. I'm so happy. Thank you, church. If you proceed this way, this country definitely will have the milestones. We shall get to the next level ile ambayo tunaomba sisi wote. I'm so happy because this crowd, the multitude today is calm. Wamekuja kuomboleza mzee. Unajua kuna maana ya kunyamaza, that is what we are taught yesterday, na kutulia. Wakati umenyamaza ni wakati maneno mingi imefanyika, uko na uchungu tu ndani, lakini umenyamaza. Lakini kutulia ni wakati huna kitu rohoni mwako. Tumetulia kwa sababu mzee alituonyesha njia ya kufuata. Tutafuata hiyo njia. He was a very solid man, a kind man, respected man, a father. You can say anything. To the family, he was your father. To us as a community, he was our pillar. We have a story to give. People say that generals never die. But me, I believe good men never die. Why do I say this? Before he died, tulikuwa na madeni yake. Sisi tuko na madeni mingi hapa. Deni ya kwanza utatusaidia kulipa, Your Excellency, ni ya kujenga kanisa. Hiyo lazima utatusaidia. Hiyo nyinyi muniachie hiyo, mimi tutafuatana na president, akipiga kona napiga naye mpaka hiyo deni alipe. So msihangaike, hiyo muniachie na bwana Kaja, tufuatana na president, hiyo deni ndiye atalipa. Sisi tutasaidia kulipa. Si ndio hiyo? Oturi, wewe sitakuacha, sijui sitakwambia wewe, sijui kama unaweza lipa deni. Tuko na Oturi leo siku ya leo. Hiyo tutafuatilia. Bwana Kaja IG, tuko na deni tunasaidiana na yeye. Manake mzee mpaka wakati alipumzika, you remember what he told you about Matanya police station. Alikuelezea na alinielezea. Hiyo deni tutasaidiana kulipa. Lakini wewe ndiye uko na uwezo mingi kuliko mimi, nitatoa 25%. Hiyo ingine mimi nakuachia wewe. Tulipe deni ya mzee. Deni ya tatu ya mzee ilikuwa hii mabarabara ya hapa, nilikuwa nimemjenga Kerethi Road, lakini sikutoa kwa barabara. Mzee ameenda bila mimi kumtoa. Amape ministry imesaidia kidogo, barabara tumefungua, lakini yeye alikuwa amesema si yeye, hawa watu wafunguliwe barabara yao, watoe hii mto iko hapa chini ni Karingiro River. Wanakuwaga na shida wakati ya mvua. Mzee alikuwa ananisumbua, nikajaribu kuweka kilomita 2 ya nyamaze, hakunyamaza. Yeye anatetea watu yake, si yeye. Your Excellency, 15 kilometers of road ambaye mzee alikuwa anatetea. Mimi 22% nitajenga kilomita 2.5. 12 and a half, Your Excellency, usipojenga ni deni ya mzee. Hiyo ulipe, Your Excellency. Unajua lazima kila mtu apewe deni yake. Mimi nasema yangu nitajenga 2.5 kilometers na yeye, Your Excellency, 12 and a half. Na unajua yeye ni rafiki yangu, kwa hivyo mimi na ni mtu ya rika yangu, mimi nitakukumbusha kila wakati. Na Jane, wewe ndio unajua kila siku message kwa president. Uandike maneno madeni, andika hiyo, tutakumbusha president. Your Excellency, Ile deni yake ya mwisho, and that is why I said this mzee will be remembered forever. Sometimes you have to learn to appreciate things. Promises have been there since the creation of this world. Abraham was given a promise. Even today, people are promising. Kwanza wewe president, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises. Na tutasaidiana kufulfill promises. Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe Kiunjuri promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president. So tutalipa na wewe. But you see one great thing that happened. Although mzee deni yake ile kubwa tulikuwa naye na EG, we are pushed for electrification ya this area for almost 1 year. We got money 3 months ago.